Na Wizara ya Afya sasa inawataka wakuzaji na watumiaji vyakula kushirikiana katika kuhakikisha usalama wa chakula humu nchini.
Akizungumza wakati wa hafla ya kuadhimisha siku ya usalama wa chakula duniani iliyoandaliwa jijini Nairobi, katibu wa afya ya umma Mary Muthoni alisema serikali inanuia kuratibu sheria ya kudhibiti sekta ya chakula humu nchini.
Ilikuwa shangwe na nderemo katika hoteli moja ya Nairobi. Maofisa wa afya kutoka serikali kuu na zile za kaunti, wadau wa sekta ya chakula pamoja na wanafunzi wakijumuika kuadhimisha siku ya usalama wa chakula duniani. Akizungumza katika hafla hiyo, katibu wa afya ya umma Mary Muthoni alisisitiza umuhimu wa kauli mbiu ya mwaka huu ya usalama wa chakula, jiandae vilivyo.
So this day provides a chance for everyone to take a moment and reflect about something we often take for granted, food safety.
Kwa ajili hiyo, katibu huyo alisema serikali imetekeleza mswada wa mwaka 2023 kuhusu usalama wa chakula ili kulainisha utaratibu wa mashirika ya serikali katika kukabiliana na unyanyasaji wa wale wanaochuuza chakula.
When there is an outbreak, the finger only points at the government. I mean, I am the regulator. So why are you saying that I have caused deaths in a certain kiosk down the street?
Or you're not supposed to buy food that is laid on the floor because it is not safe, it is contaminated. So awareness among consumers is still very low, and therefore it is important to work with organizations that bring together consumers, that drive policy and conversations that can drive awareness and sensitization among consumers.
Awali katibu huyo aliongoza hafla ya uzinduzi wa bodi ya usimamizi ya maabara ya kitaifa ya kudhibiti ubora ambayo itajukumiwa kuhakikisha usalama na ubora wa dawa, chakula na matumizi ya bidhaa muhimu nchini.
I expect all of you to work very closely, both PPB and NQCL, to ensure the safety and quality of the medicine that gets to the common mwananchi.
Nikiripotia Darubini Wikendi, jina langu ni Joseph Wahungu.